Yaqulu subhanahu wa ta'ala walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawaturidhia kamwe Mayahudi na Manasara mpaka wewe ufate. Walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum, hawaturidhia mpaka ufate mila zao. Qul inna hudallahi huwal huda, lakini wewe sema, waambie muongozo wa Allah ndio muongozo wa kweli, mafunzo ya Allah ndio mafunzo ya kweli. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Ikiwa utafuata ahawa zao, Allah ameziita ahawa, ni matamanio tu, ni utashi, ni mambo walioyabuni kutoka katika nafsi zao. Wana mambo mengi wameyatengeneza wakatuletea sisi, hatuwezi kuyataja yote, ni mengi. Na tumesomeshwa, tumelelewa, tukalelewa katika fikra hizo. Allah ameziita ni ahawa baada alladhi jaaka min alilm, ukafuata baada ya kujiwa na elimu. Elimu ni jambo la msingi sana. Allah tabarak wa taala amemwekea tahdidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kufuata nyenendo za wasiokuwa Waislamu, nyenendo na muongozo usiotoka kwa Allah. Lakini baada ya elimu iliyokujia kuonyesha elimu ni jambo la msingi sana, tulipopigwa vita pia ya kusoma dini, kuna watu wakapigwa vita, vita iliwapiga na watu wakapigika ya kusoma Uislamu wao, kuanzia wakati wa ukoloni huko mpaka wakati wa nyuma hapa. Mtu akisoma dini anajishtukia, anajinyanyapaa, anajiona amepoteza. Kwa nini hakwenda kusoma skuli akapata degree, akapata diploma? Na unatafuta mpaka mipango ya kutengeneza. Mtu anaweza kukuuliza swali pale, unasoma alafu unakwenda wapi? Kwa unatafuta mipango, pale nikisoma nikifaulu nakwenda Saudia. Kwa hiyo mtu ukimtajia Saudi Arabia kidogo anaona kwa kule ukifaulu unaweza kwenda Saudi Arabia kidogo, yani kama vile umemfanya aone unachokisimamia basi kina thamani. Huwezi kuwa na hoja nyingine ilikuwa hivyo. Na ukawa kuna kundi jingine linafanya kampeni ya kwamba hakuna mgawanyo wa elimu, no demarcation of knowledge. Mbiu hiyo ikasema hakuna mgawanyo wa elimu, elimu ni moja tu. Lakini malengo yao ni kuwafanya Waislamu wasisome dini na wapupie kusoma hizi elimu za kimazingira na nyinginezo ambao zimejazwa ndani yake maudhui na misingi mbaya kabisa ya kuwafanya watu wafikie katika kiwango cha ilhad. Hapa Waislamu wakawa wamezubaa, na wengine umma mlizubaishwa sana baada ya fadhila ya Allah tabarak wa taala. Kisha da'watu salafia ikaleta izza, mtu akawa anasoma dini ana izza. Na vijana wanaosoma mavyuoni kama hawendi madrasa wanaambia nyinyi ni wajinga tu. Utaona huku wanakwenda huku, huku wana presentation, huku jioni wanaingia wanasoma usulu thalatha. Mabadiliko yakotokea mapinduzi baada ya fadhila ya Allah, kisha da'wa hii ya haki. Allah tabarak wa taala amemtahadharisha Bwana Mtume sasa, hawatoridhia Mayahudi na Manasara mpaka ufate mila zao.